Sheria mbalimbali na sheria mpya ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 na mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa wa mwaka 22 mpaka 27 unatambua nafasi ya watoa huduma za kibinadamu. Pia sera ya maafa inatoa wito wa kujumuishwa kwa wahusika na watoa misaada ya kibinadamu wa ndani na nje ya nchi katika maandalizi na mifumo ya kukabiliana na maafa mbalimbali. Mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa wa mwaka 2022 mpaka 27 unaangazia umuhimu wa kuongeza uelewa wa umma na elimu kuhusu hatari za maafa, jambo ambalo linaendana na malengo ya siku ya kimataifa ya watu wa misaada ya kibinadamu ya kuheshimu juhudi za misaada ya kibinadamu duniani kote na kuhamasisha msaada wa watu walioathirika na maafa.
Kipekee ninapenda kuyashukuru mashirika na wadau wa maendeleo zikiwemo nchi rafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuiletea nchi yetu maendeleo. Mchango wao umekuwa muhimu sana katika kuiwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo kulingana na mipango